Africans imekwenda katika hatua ya makundi, ndio tabia za kikubwa. Yaani ambacho leo kimetokea ni experience ya timu. Kwa maana kwamba sasa ukubwa umeenda kuamua, lakini ukweli usiopingika. She, amini ninachokwambia. Kama goli la kwanza limepatikana dakika ya 4 sio ya ngapi, uwanja ukacheua vile, zingepigwa goli nyingi hapa. Maanake hapa wana Yanga wanajua wamefuzu, lakini moyoni wanajua kazini kwa kuna kazi, na hili sio la kuficha. Unaelewa vizuri? Lazima timu yao ikajipange vizuri, lakini vinginevyo itakuwa ni kufika katika hatua ya makundi, kufikia targeti hiyo tu na kurudi nyumbani. Maanake hata kwenye dirisha dogo anapaswa kwenda kutafuta wachezaji wengine, striker wa maana. Na niwakumbushe viongozi wa Yanga Africans, huu ndio muda wa kuangalia mchezaji ambao na msajili wa kigeni kwenye mkataba wake, weka vipengele vya performance, weka vipengele vya kufumania nyavu. Huwezi kuwa na mshambuliaji ambaye anakosa katika msimu anakosa goli 100, anapata goli 30, maana yake hiyo ni short na mshahara anachukua mkubwa. Haiwezekani. Maana kama utakuwa na mkataba ambao una vipengele vya aina hii, utajua wapi umnyoe. Maana kama utashindwa kufikisha goli 5 kwenye ligi ya mabingwa hatua ya hizi mpaka hatua ya makundi, maana yake mkataba umevunjika, maana yake Dube alikuwa anaondoka. Huo ndio uhalisia. Yanga imetengeneza, haina changamoto ya kutengeneza nafasi. Nafasi zinatengenezwa, lakini why mnashindwa kuscore? Maana yake issue ni quality. Katika eneo zima la ushambuliaji ya Young Africans bado kuna changamoto. Amini ninachokwambia.
Ndio, kesho kuna mechi nyingine, mnyama naye atashuka dimbani. Kwa namna ambavyo amecheza ugenini kule, lakini kiujumla performance yake kule na kuelekea katika mchezo wa kesho wa marejeano.
Mechi ya Simba na wale Nsingizini Hotspurs, mbuzi kafia kwa muuza supu, uone ukweli. Wana Simba Benjamin Mkapa anakuja kupiga supu ya ngamia. Huo ndio uhalisia. Yaani itakuwa ni maajabu Simba kufungwa goli 4 bila hapa. Ni ngumu. Na ukiangalia spirit ambayo wako nayo Simba kwa hivi sasa ni spirit ambayo Yanga hawana. Yaani spirit ya upambanaji kiwanjani. Simba wako vizuri kwenye spirit ya upambanaji kiwanjani. Ukizungumza timu ya wananchi maana yake na Simba iko ndani. Si unanielewa vizuri?
Nakupata.
Au Simba ya Israeli?
Hapana.
Si ya Tanzania?
Ni wananchi kabisa.
Ukisema wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo wameingia free na wana Simba walikuwepo. Nimesikitika kumuona Mangungu hajaja. Wakati naye ni mwananchi.
Kwa nini? Naye mwananchi.
Huo ndio uhalisia.
Sasa alikuwa busy sana ndio timu yake.
Sawa, hakuna shida. Lakini ukizungumza timu ya wananchi manake Simba imo, Azam imo, KMC wote mnakaribishwa. Manake ni timu kubwa. Young Africans kwangu mimi kufanya viingilio free wala siwalaumu. Kwa sababu ni timu pekee ambayo kubwa Tanzania mpaka dakika hii inajua inajiendeshaje, kwa sababu imekwisha fanya mkutano wake wa kikatiba wa kupendekeza au kutazama bajeti ya makadirio. Yanga inajiendeshaje msimu huu? Yanga haiokotezi pesa. Kwa Simba hata kuweka viingilio hakuna, kwa viingilio, kuweka viingilio kwa sababu mkutano wa wanachama hawajafanya. Hivyo wanachama wa Simba hawajui timu inajiendeshaje mpaka dakika hii. Uongo kweli? Ndio nauliza maswali ya msingi, maana kama akili kisoda tamaindi tu.
Kweli.
Lakini ndio uhalisia. Maana mpaka dakika hii timu inajiendesha, si ndio? Bila kujua inajiendesha pesa inatoka wapi. Akitoka bosi akisema dai bilioni 100 mnasemaje? Sasa hivi ikisema dai bilioni 87, nani kagoma? Hakuna aliyegoma, si ndio? Naona maiki zinapungua nikaanza kuzungumza ukweli hapa. Unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo ukweli usiopingika ni hivyo. Kwa hiyo ukizungumza timu ya wananchi kuweka viingilio free, maana yake Simba nao wamekaribisha. Na alikuwa mumu. Maana nimesikia kuna mmoja akaingia uwanjani wa Simba wewe. Kaona hakuna namna hata nikamkumbatia Pacome Zouzoua, X Factor player.
Shukrani.
Pamoja.